Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo tumepata nafasi, kibali kikubwa sana kwenye tamasha kubwa sana hapa Moshi, na mwandaaji nipo naye hapa anaitwa Pastor Dickson.
Dickson.
Hongera sana kwa kazi hii.
Asante sana.
Bwana, wazo lilikujaje kuandaa tamasha kubwa sana la hivi?
Mungu alinisukuma mimi, alinipa maono tangia nikiwa kijana kwa habari ya kuwafikia vijana wa taifa hili. Kwa hiyo nilianza na vijana wa vyuo na vyuo vikuu na mwaka 2011 tarehe 8 mwezi wa 7. Kwa hiyo ndio tulianza pale katika chuo cha ushirika. Kwa hiyo tulikuwa na movement ambayo ilikuwa inajulikana kama Campus Night, tukiwa na lengo la kuwafikia vijana wa vyuo na vyuo vikuu, lakini baadaye ikaanza kuwavuta vijana wengine mpaka wa mtaani. Kwa hiyo ndio tukafika mahali hapa tulipofika sasa, kwamba tuna event kubwa ambazo haziwezi tena zikawabeba katika ukumbi wote. Kwa hiyo tunafanyia nje katika viwanja.
Festive na Tukuza hilo.
Ya baada ya kuwa tumefanya Campus Night kwa miaka kuanzia 2011 mpaka mwaka jana 2017. Mwaka jana tulipata vijana kama 8,000 katika hiyo Campus Night. Lakini asilimia kama 70-80 walikuwa ni vijana ambao sio wanafunzi. Kwa hiyo ndani yangu nilianza kupata shida, unaita Campus Night ikimaanisha ni wanafunzi, lakini wanaokuja ni vijana ambao sio wanafunzi. Kwa hiyo nilianza kumuomba Mungu na ndipo Mungu akanipa ile jina la Tukuza Festival. Kwa hiyo Tukuza Festival sasa ni festival ambayo inawabeba vijana wote, sio wanafunzi tu, lakini vijana wote mpaka wale wa mtaani.
Ukiliongea swala la Tukuza Festival, umeanzisha lini na mara yako ya ngapi kufanya kitu kama hiki?
Kwa Tukuza Festival hii ndio mara yetu ya kwanza, kwa sababu tulikuwa tunaachana na jina Campus Night, kwa hiyo tunaanzana na hii Tukuza Festival.
Kwa hiyo matamasha kama haya ni mengi sana ushayafanya.
Tumeshayafanya mengi, hili ni tamasha letu la 8.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Okay, unalizungumziaje binafsi tamasha hili na umeona vitu gani?
Tamasha hili limekuwa la tofauti na la kipekee sana, tofauti na matamasha mengine yaliyopo. Kwanza tumekuwa na wahudumu wengi, lakini pia tumekuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali wengi. Tumekuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Mgaya ambaye amebariki sana mji wa Moshi. Watu walikuwa ni wengi sana tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ya kwanza, lakini ya pili, ile arrangement ya program nzima imekuwa tofauti sana. Watu walijiandaa, watu wamefanya kwa kiwango cha juu na asilimia kubwa wamefanya live, tofauti na miaka mingine ya nyuma kidogo.
Okay, nikizungumzia swala la kuanzisha tamasha hili, lengo lako ni kuokoka kwa vijana au ni ipo vipi pia?
Lengo letu kubwa kama unavyoona ni naitwa kuyaunganisha maisha na Kristo. Kwa hiyo lengo letu kubwa sana sisi ni wahubiri wa Injili. Kwa hiyo tunapoyafanya haya matamasha si kwa ajili tu ya kuwafurahisha na kuwaburudisha, lakini lengo letu kubwa sana ni kuwaunganisha vijana maisha yao na Kristo. Na kwa mfano katika tamasha hili ambalo umeliona, vijana 143 wameokoka.
Hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu kikubwa, lakini kwenye festival nzima tangu tumeanza kwa siku hizi 5 tuna zaidi ya watu 400 ambao wameokoka. Yeah.
Tukizungumzia huduma yako ya Pastor Dickson, mtu yuko Moshi anahitaji kufika kanisani kwako labda.
Mtu akitaka kufika anakuja mpaka Moshi mjini, anapanda magari yanayokwenda Kibororoni, anaomba kushuka kituo cha kwa Alphonse. Kwa hiyo akishuka kituo cha kwa Alphonse, hapo kituoni anaposhuka, ukiuliza kanisa la MTBC watakuonyesha tu kanisa la MTBC. Tuko hapo hapo, ni mita chache sana kutoka hapo kituoni. Karibu sana katika ibada zetu. Tuna ibada kubwa mbili kwa siku ya Jumapili. Tuna ibada ya Kiingereza ambayo ni Kiingereza kabisa kuanzia saa 2 mpaka saa 3:30, na ya Kiswahili kuanzia saa 4 mpaka saa 7:30. Karibuni sana, tunawapenda na Yesu Kristo anaonekana. Yesu Kristo ni halisi, Yesu Kristo ni hai, anaokoa hata leo, anatenda miujiza hata leo.
Hongera sana.
Asante sana.
Nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Asante.
Masanja Television, we do gospel.